Niwakaribishe tena katika kipindi chetu cha Mtizamo Chanya. Kimsingi lengo letu la kipindi hichi ni kwa ajili ya kuwasaidia watu kuweza kutimiza malengo yao. Lakini si tu kutimiza malengo yao, ni kwamba ili tuweze kutimiza malengo yetu, maana yake tunapaswa kuwa na afya njema. Na unapokuwa unazungumzia mtizamo chanya, kimsingi niliwaambia habari ya kwamba tunapaswa kujifunza kuishi. Na tunapokuwa tunapaswa kujifunza kuishi, sisi si viumbe tunaoishi katika ombwe. Sisi ni viumbe tunaoishi katikati ya ulimwengu uliojaa vitu vingi. Kwa kuna namna ambavyo kuna matatizo tunayapata yetu sisi binafsi. Kwa mfano, nilizungumzia habari ya phobia, lakini pia nikazungumzia habari ya uraibu ambao mtu anaweza akawa na uraibu wa madawa ya kulevya au uraibu wa kitu chochote kile. Yale mara zote huwa ni matatizo ambayo ni ya mtu binafsi. Unapokuwa unasumbuliwa na phobia, kimsingi hakuna mtu anaweza kuathirika na tatizo lako ulilonalo. Unapokuwa unasumbuliwa na uraibu wa madawa ya kulevya, hakuna mtu anayesumbuliwa na hilo tatizo lako, utateseka peke yako. Hakuna mwingine ambaye anaweza kupata impact yoyote katika maisha yako hayo. Zaidi ni kwamba ni wale wanaokutegemea, lakini maumivu na adha utakayokuwa unaipitia utaipitia mwenyewe. Na pia baadaye nikaja kuzungumzia matatizo ya kwangu binafsi pamoja na jamii inayonizunguka. Wewe unayenitazama una matatizo yako pamoja na jamii inayokuzunguka. Moja ya matatizo ulio nayo na jamii inayokuzunguka inaweza ikawa ni aibu. Unapokuwa katika jamii huwezi kuweza kujieleza kwa usahihi, pengine unaihofia jamii. Lile ni tatizo ambalo sio tatizo lako tu, ni tatizo la kwako pamoja na jamii inayokuzunguka. Lakini yako matatizo pia kama vile wivu. Wivu huwezi kujionea wivu mwenyewe, ila unapokuwa katika jamii, jamii inaweza ikakuonea wivu, au wewe unaweza ukaionea wivu jamii inayokuzunguka. Lazima ujue kwamba kuna madhara yake unapokuwa na wivu. Lakini pia tukazungumzia habari ya chuki, namna chuki inavyoweza kuleta madhara makubwa katika maisha yetu. Lakini mwisho wa yote haya ni nini? Tunatamani kila mtu atambue tatizo alilo nalo. Ukishajua tatizo lako ni nini, hiyo ndiyo hatua ya kwanza ya kuweza kukusaidia. Mara nyingi watu hawajali afya zao, wanasubiri mpaka kabisa wanakwenda kukorapsi, ndo sasa anabebwa kwenye machela, ndo madaktari waanze kuchunguza tatizo. Na ndiyo maana mara nyingi utakutana na kwamba tunapokuwa katika hali hizo, tunapokea taarifa kutoka kwa madaktari za kukatisha tamaa ambazo zinasababisha hata seli zetu za mwili na kinga zetu za mwili zinashuka, na hivyo tunapoteza maisha. Natamani nikwambie, kama uko na tatizo katika matatizo yote ambayo tumekuwa tukiyazungumzia, na unatamani kushare pamoja nasi, unatamani kuja kuwa mtu utakayefikia malengo yako katika maisha yako, usisubiri mpaka ufike kwa daktari uchomwe sindano. Usisubiri wakati wa operation. Operation ni sasa hivi. Akili yako ndiyo kitu cha pekee ambacho tunaweza tukakifanyia operation kwa kuwa na mtizamo chanya, ili uweze kuepukana na operation ya visu pamoja na vitu vingine vinavyofanywa katika hospitali zetu hizi. Kwa kufanya hivyo, tutafikia malengo yetu. Nasi ninawaalika wote tuwasiliane kupitia akaunti yetu, kupitia channel yetu hii ya Chagua Ukweli, pamoja na namba ambazo tutakuwa tumeziweka hapo zinapita chini. Tutafute ili tuweze kukusaidia kama una tatizo miongoni mwa matatizo ambayo tumekuwa tukiyazungumza. Mengine muda hautoshi, lakini kadri ambavyo utapata muda wa kuwasiliana pamoja nasi tutakusaidia. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuwasaidia watu kuwa huru dhidi ya adha ambayo ni matokeo ya mwovu Ibilisi katika ulimwengu huu, ili tuweze kufikia malengo yetu, hasa ya kuweza kufikia kuwasaidia ndugu zetu na kuweza pia kufikia malengo yetu ya kufika mbinguni tukiwa na afya njema ikiwezekana. Ni wasihi wote usiache kusubscribe katika channel yetu ili kila kitu ambacho tutakuwa tunakizungumza uweze kukipata. Lakini jambo la msingi, haya ni matatizo ya mtu binafsi. Uko na shida, usiache kuwasiliana pamoja nasi. Nasi tuko kwa ajili ya wewe kukuhudumia ili uweze kufikia malengo yako na kulinda afya yako, uweze kufikia malengo zaidi na zaidi. Karibuni sana katika vipindi vitakavyokuwa vinaendelea, nasi tutaendelea kuwapatia kila siku kwa kadri jinsi Mungu atakavyotuwezesha.
Asanteni sana.